Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E kwa yale umeyatenda, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Sing e Baba,
Pokea sifa, pokea sifa.
Ewe Baba,
Pokea sifa, pokea sifa.
E Baba, e Baba, ewe Baba, e Baba, ewe Baba, e Baba, ewe Baba, e Baba, ewe Baba, e Baba, maishani mwetu, e Baba, ewe Baba, e Baba, ewe Baba, e Baba, ewe Baba,
Pokea sifa, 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 pokea sifa,
ewe Baba, e Baba, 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 sing e Baba, e Baba, ewe Baba.
pokea sifa, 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 pokea sifa.
Lift Jesus up, lift Jesus up, lift Jesus up, lift Jesus up. Vigelegele kwa Yesu. Mungu wa mwanzilishi anastahili sifa. Yale ameyatenda ni mengi sana. Ametuokoa na vizuizi vingi ambavyo shetani alikuwa amepanga ndani ya maisha yetu, lakini sisi tuko huru, tunamtukuza Mungu wa mwanzilishi. Pigia makofi Mungu wa mwanzilishi mazuri, makofi, makofi, piga makofi, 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 vigelegele. Sikiza mziki, sikiza mziki, sikiza mziki. Hey!
Kuwa yeye ameniona. Imba, imba.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Imba nami. Nitamsifu Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Imba sasa.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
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 Ameniona. Ameniona. Maishani mwangu.
Ameniona.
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 Kazini mwangu.
Ameniona.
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 Kazini kwangu.
Ameniona.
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 Maishani mwangu.
Ameniona.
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 Masomoni mwangu.
Ameniona.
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 Ameniona. Ameniona. Ameniona. Kazini mwangu. Ameniona. Masomoni mwangu. Ameniona. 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 Wapi shangwe na vigelegele? Hey! Furahi kwa Yesu, furahi kwa Yesu, furahi kwa Yesu. Chezea Yesu, chezea Yesu, chezea Yesu. Chezea Yesu, cheza. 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 Imbia Yesu, imba. Imbia Yesu, imba. Imbia Yesu, imba. Imbia Yesu, imba. Imbia Yesu, ruka. Imbia Yesu, ruka. Imbia Yesu, ruka. Imbia Yesu, ruka. Vigelegele. Sikiza mziki, sikiza mziki, sikiza mziki. Ameniona, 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 maishani mwangu, ameniona, kazini mwangu, ameniona, maishani mwangu, ameniona, kazini mwangu, ameniona, maishani mwangu, ameniona, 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 Yesu ameniona, ameniona, Baba ameniona, ameniona, Yesu ameniona, ameniona, Baba ameniona, ameniona, Yesu ameniona, ameniona, Baba ameniona, ameniona, Baba ameniona, ameniona, safarini mwangu ameniona, Baba ameniona, ameniona, Baba ameniona, ameniona. Wapi vigelegele? Furahi, furahi kwa Yesu, furahi kwa Yesu. Furahi, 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 furahi. Hey!
Tusomee
Read for us.
Zaburi 24,
Psalms 24,
teremke hapo chini kuanzia mstari wa kwanza tu.
from verse 1.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari, na juu ya mito ya maji alithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeiinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake.
The earth is the Lord's and the fullness thereof, the world and they that dwell therein. For he hath founded it upon the seas and established it upon the floods. Who shall ascend into the hill of the Lord, or who shall stand in his holy place? He that hath clean hands and a pure heart, who hath not lifted up his soul unto vanity, nor sworn deceitfully.
Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
The world and everything in is the property of the Lord.
Ndege zote
All the fowls of air.
chini ya ardhi kuna rasilimali nyingi nyingi.
In the ground there are so many precious minerals.
Nyuto iko huko ndani, dhahabu ziko huko ndani,
Gold is down there, and the rivers are down there.
vyuma vya shaba, vya fedha, kila kitu.
All kind of diamond and rocks, everything in.
Anasema ni mali yake.
He says it is his property.
Na aliviweka hapa kwa nini?
And is set on the ground why?
Ili aturithishe Mungu wetu,
That our God may make us inherit.
aturithishe.
That he may inherit to us.
Lakini anaangalia ni nani ambaye akisharithishwa hivi vyote bado atamtukuza Mungu, tena atamsifu Mungu, hatajiinua,
But now he's looking around who, after being made to inherit all this, he'll still glorify God. Again, he'll praise God. He won't lift up himself.
hataonea wanyonge, atafaa wengine wanyonge, na kujenga makanisa ya Bwana
He won't oppress the weak. He'll benefit many weak people and constructing the churches of God
na kuinua walio chini, ambaye atatembea hivyo vitu anavyo kweli, lakini hashikamani navyo moyoni mwake, hata havioni kwanza.
and uplifting those who are down there, who will walk owning all this, but he doesn't cling to all this in his heart. In fact, he doesn't value them.
Anakaa kweli nyumba ya dhahabu, lakini hata haioni, bado anajinyenyekeza mbele za Mungu ili Mungu ampe vitu hivyo.
He is staying in a golden house, but he doesn't value all that. He still humbles himself before God, for God to give him all that.
Ndio anasema ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe,
That is why he says, one with clean hands and pure heart,
asiyeinua nafsi yake kwa ubatili,
who does not lift his soul unto vanity,
asiyeinua nafsi yake kwa ubatili,
who does not lift up his soul unto vanity, but
bali anajitahidi kutenda haki.
is diligent to do what is right.
Amen.
Amen.
Huyu ndiye atapokea baraka kwa Bwana.
This is the one who received the blessings from the Lord.